Na karibu ndugu mtazamaji, siku ya leo tunaenda kumalizia somo letu. Kipindi kilichopita tuliweza kujifunza sehemu ya kwanza ya somo hili ambayo ilikuwa linasema sababu na aina ya kumwaga au kufika kileleni kwa mwanaume na changamoto zake, causes and the types of ejaculation disorders. Na kwa siku ya leo pia tunaenda kumalizia aina tatu zilizobaki. Na aina ya nne ya kumwaga ni pale ambapo mbegu hurudi kwenye kibofu cha mkojo badala ya kumwaga kwenye uke kupitia mrija ya urethra. Hiki ni kitu ambacho hakitokei hivi hivi, unaona, inakuwa na sababu zake. Mfano, kwa mtu ambaye amewahi kupata ajali au amepata ajali kwenye sphincter ambayo inahusika na mkojo na kwenye tezi dume, unakuta kwamba inapopata ajali, na ajali hiyo inaweza kutokana labda na operation au surgery ya tezi dume, yani prostate gland surgery, na kibahati mbaya ikapelekea shida kwenye sphincter. Kwa hivyo utakuta kwamba zile mbegu zinakuwa zinarudi badala ya kutoka. Hii inaweza kuwa ni tatizo kubwa sana, hasa miongoni mwa watu ambao umri umeenda, ambao wako very aged. Unaona, inatokea sana kwao. Aidha, unaweza kukuta kwamba mtu ametumia madawa ya kutuliza maumivu ya tezi dume kwa muda mrefu, pia inaweza kapelekea shida kwenye sphincter, hatimaye mbegu badala ya kutoka nje kumwagwa kwenye uke zinarudi kwenye kibofu cha mkojo. Hii pia ni aina ya kumwaga. Hii kiutaalamu inajulikana kama retrograde ejaculation. Kwa hivyo ni tatizo pia miongoni mwa wanaume walio wengi, ingawa ni asilimia chache. Na shida au changamoto ya aina hii ya kumwaga ni pamoja na kutompa mwanamke ujauzito, kwa sababu zinaenda kwenye kibofu cha mkojo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, kwa hiyo kule hakuna mbegu zinazoenda, hatimaye mwanamke anaweza asipate ujauzito kwa muda unaotakiwa. Na aina ya tano ya kumwaga, unakuta mwanaume anafika kileleni kwenye orgasm pasipo erection. Tunaposema erection ni ume kuwa mgumu ikiwa katika hali ya motion ambayo ni nzuri zaidi. Watu wengi au wanaume wengi pia wanaingia katika kundi hili. Unakuta tayari anafika kileleni bila erection. Tunasema ejaculation without erection. Yaani una ejaculate bila erection aina yoyote. Na hili inaweza katokana na hisia hafifu, yani ule msisimko inapokuwa hafifu inaweza katokea hivyo. Unakuta tu ume inakuwa regerege kidogo, unaona haijawa erect, yani haijawa ngumu, haijawa imara. Basi unakuta tu mwanaume tayari akashamwaga, kashafika. Umeona namna hiyo? Yani unajikuta unafanya tendo la ndoa kabisa, lakini unakuta ume inakuwa regerege na haijawa ngumu, alafu unashangaa unafika kiurahisi rahisi bila erect, bila ume kuwa mgumu na kadhalika. Kwa hivyo hii inaweza kafanya tendo la ndoa lisiende vizuri na mwanamke asifurahie tendo hilo. Unaona, hii pia ni tatizo, inahitaji tiba maalum. Na aina ya sita na ya mwisho ya kumwaga au kufika kileleni kwa mwanaume kwa siku ya leo ni ile unakuta mwanaume anafika kileleni bila raha yoyote, yani bila kupata raha yoyote. Ni kinyume na kitu kisichoonekana. Unaona, yani unashangaa tu mwanaume anamwaga bila hata kuseksi, bila hata kufanya tendo la ndoa. Au unashangaa, au unaweza ukakuta amemwona mwanamke labda maungo yake, umeona sehemu zake fulani fulani nyeti au sehemu za matiti na kadhalika. Kwa hiyo unakuta akishamuona mwanamke tu unashangaa mwenzio kashaachia, yani kitu ishatoka hiyo, kashaloa. Sasa haya matatizo ambayo yanatukuta, yanatukumba wanaume tulio wengi, na lengo ni kusaidiana ili mtu aweze kupona. Umeona? Kwa hiyo unakuta kwamba ni hisia inakuja ghafla, yani inakuja tu haraka haraka, au unaenda na mwanamke labda mnataka kuanza tendo lile, lakini baada mjaanza umeshaona baadhi ya maungo yake tayari unakuta ushamwaga, yani ushalowana kabisa. Hili tatizo hii kiutaalamu inajulikana kama hedonic ejaculation. Unakuta tayari ushamaliza, na hivyo basi unakuta hakuna kitu kinachoendelea na tendo la ndoa linakuwa limeishia hapo. Umeona? Yani umeshaharibu mpango mzima ushaharibu, yani ushaharibu ratiba. Ni sasa na mtu aliyekanyaga sinia ya wali mbele ya wageni, tayari ushaharibu. Watu hawajala, hawajashiba wala, lakini ushaharibu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinatokea kwa sababu sisi ni binadamu, lakini una uwezo wa kukaa vizuri, namna ambavyo unaweza ukaweka hili vizuri.
Sasa na ukapona.
Tiba ambayo ni nzuri sana kwa tatizo hili, unaona, kwa niaba ya utafiti tunasema kwamba unaweza ukatafuta tangawizi mbichi nzuri kabisa, angalau usawa wa kidole, unaweka sehemu, alafu unakuja unachukua vitunguu saumu kama punje 10, Vile vikali vile vya kienyeji vile, unavisaga navyo kwa pamoja, unachanganya. Alafu unakuja unachukua unga wa mwani, unaona, unachanganya mle, unaona. Alafu unakuja unachukua na tende au raisin, yani zabibu kavu, unaweza ukachukua vijiko vikubwa kama vitano hivi au vinne, lakini kwa yule mtu ambaye hana kisukari. Kama una kisukari usiweke raisin. Ukishavichanganya vizuri kwa pamoja, unaweza ukachukua maziwa fresh kama glasi 2 ukamimina huko, au ukachukua maji tu plain, maji ya vuguvugu ukachanganya, saga vizuri, ukablend vizuri vizuri vizuri, ilainike vizuri. Kwa hiyo unaweza ukatumia glasi moja kutwa mara tatu au glasi moja kutwa mara mbili kila siku, kila siku angalau ndani ya siku 21. Somo utakalofuata tunaenda kuongelea tiba kwa maupana zaidi. Therapies mbalimbali namna gani au treatment namna gani uweze ukatibu matatizo haya yote tuliyoyaona aina ya kumwaga. Na kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii.